Nipe pesa hiyo. Nini?
Mpita njia.
Oya dogo, sio kila mtu unaweza ukampalamia, unampaga, unamsukuma sukuma. Hivi maelezo yangu niliyokueleza umeyaelewa hujaelewa? Alafu sikia nikwambie, mimi sipo kwa ajili ya bifu. Fanya nini? Acha nichukue pesa zangu.
Ah, wewe unataka biashara?
Tulia.
Oh, biashara zipo, unataka biashara?
Tulia. Tulia. Tulia.
Nini?
Umekuja sio kistaarabu. Wow. Umekuja sio kistaarabu. Ungekuja kistaarabu ningekuelewa. Hebu muulize kama ni mkeo, sijui demu wako, sijui sister wako, hebu muulize.
Poa sister.
Nimeongea naye nini yani?
Huyu ni sister yangu, sio?
Ah, ni sister wako fresh.
Eh.
Hebu muulize.
Huyu sister yangu yani jirani tu.
Haina noma, muulize sasa nilikuwa naongea naye nini yani mpaka kufikia.
Eti ulikuwa unaongea naye nini huyu?
Aliniambia kwamba anunua mazao, ndo akadai anipe pesa nimkusanyie mazao.
Mazao eh? Ah, sasa kwenu kuna mazao, kwa nini usimuuzie mazao ya kwenu?
Ah, kwetu bado muda wa kuuza, kwa hiyo niachie pesa ili nikusanyie mazao.
Oh, sikia, sikia nikwambie bwana, unajua nini?
Pita njia, pita njia, pita njia. Pita njia.
Hisa zipo.
Zipo kibao, utavuna ulichokipanda, muulize mama Bio. Vipi?
Safi. Sasa kijana wangu mimi nimekusimamisha, nilikuwa nataka nijue ni biashara hii.
Huyu biashara maelewano tu.
Ah, ni vizuri sana kwa sababu tupesa twa mpita njia. Ah, nataka nitutumie vizuri. Eh,
Mpita njia. Mpita njia.
ndiyo mpita njia.
Ndo nani?
Ah, mpita njia ni kijana mmoja ametokea huko mjini, amekuja hapa kijijini kwetu akisema kwamba eti amekuja kufanya biashara hapa Msimba. Umeona? Mimi nikamwambia sawa, upite ofisini. Yule mpita njia alivyokuja, kampa pesa eti mke wangu, yule mke wangu mdogo na mke wangu mkubwa. Yaani wale wake zangu mimi amewapa pesa. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kitu kimoja. Nimezichukua zile pesa kwa sababu wajinga ndo waliwao. Nimenunua hizi nguo unazoziona hapa, alafu nimewapeleka na wake zangu saluni wamesuka. Nataka nimalizie na kwenye kuku hapa.
Kwa hiyo umetumia pesa za mpita njia.
Eh, si wajinga waliwao, kikulacho kingoni mwako.
Vya bure vina madhara. Angalia mzee.
Achana nayo sasa. Shilingi ngapi huyo kuku?
Huyu kuku ni 30,000 tu mzee wangu.
He! Eh, che. Mama. Yaani ile 30,000 kwako kakuku.
Kakuku. Unaona mzala kuku wangu anaita kakuku.
Sasa ndo 30,000 kijana.
Bana wewe kama huwezi sema mimi niondoke.
Ah, ndo shida hapa tunaongea.
Ndo manini?
Hakuna shida, tunaongea tu vizuri. Sasa nisikie. Mimi 30,000 sina, labda utaje bei ya mwisho bana.
Sasa sikia. Kwa kuwa niwe nipe 25,000.
Ih,
Mpita njia.
Ila Feti, wewe ndio uliosababisha mume wetu zile hela kuzichukua.
Hamna dada, ni wewe.
Ni wewe mwenyewe.
Ni wewe hapo.
Hivi asingezichukua si tungezigawana?
Wewe ndio ulipiga kelele, usingepiga kelele asingesikia.
Hapana, ni wewe mwenyewe.
Ni wewe. Lakini wewe dada ndio ulipiga kelele hadi mume wetu akasikia ndo akaja.
Hapana mdogo wangu, ni ubishi wako.
Hapana.
Ungenisikiliza mdogo wangu, zile pesa mume wetu alivyokuja, manake angekuta tayari tumeshazigawana zile pesa.
Sio mimi dada, ni wewe.
Ni nani sasa alioanzilisha zaidi ya wewe?
Basi samahani.
Lakini mdogo wangu, yule kaka ana hela.
Kweli sana.
He.
Yule anaonekana ana hela sana yule. Lakini si aliacha namba? Tutamtafuta.
Ulimpa namba yako au yeye ndo aliacha namba yake?
Nilimpa namba yangu, akasema atakutafuta.
Sasa kama hajakutafuta, si umtafute.
Sasa tutampataje tena?
Tutampataje siku kwenye simu na wewe tunaongea naye?
kijana. 25,000.
Aisee, huyu kuku anaona kabisa, wewe unamuona kabisa huyu kuku cheki, eh? Umeona? Ana paja kabisa, umeona ile paja ile. Kuku anaona huyu, hem ni gay hiyo hela basi.
Sawa, hakuna shida, lakini mi sina 25,000.
Una shilingi ngapi hapo chap chap?
Mimi na shilingi 20,000 nao ni hii hapa. Eh, hii hapa. 20,000 hii hapa.
Naomba sasa hako kakuku mimi niende.
Mbona kama vile fanya hivyo, ongeza 5,000 hapo.
5,000 sina kijana wangu, yani hapa na makaratasi ya tumbaku haya hapa. Na umeona na vyeti vitambulisho vya CCM tu hapa. Yaani sina kingine. Sina, yani hiyo 20,000 hapo kijana, haraka haraka umepata chakula, mama watoto huko nyumbani amekula. Eh? Hi, ila ni kazito. Wewe kijana wewe una akili mingi.
Takudai 5,000. Unashangaa nini?
Utaijia kwenye kahawa lakini mimi hapa sina. Lakini sasa kijana, usinikelembeshe. Maana mimi ni serikali.
Shika basi hela yako nipe kuku wangu.
Ah, mimi nataka kuku bana. Yaani mimi nataka kuku.
Vipi bana, unakuwa kama vile so mwanaume bana.
Ah, sawa haina shida.
Sema nini mzee?
Ah, sawa kijana wangu.
Boa boa, akikuboa ujue umemboa. Alafu pale nyama. Au vipi?
Sawa kijana, haina shida. Hii. Ka kijana kadogo kanauza kuku mkubwa hivi. Hii. Ah, kweli. Hao wengine hao wasinishtue, mimi bado niko usingizini.
Sasa mke wangu, unaonaje leo tukichinja kuku?
Eh. Kuku.
Eh.
Kwa hiyo unamaanisha leo tunakula nyama hapo?
Sina nakuuliza, unaonaje leo tukichinja kuku?
Safi tu.
Mhm.
Mm.
Alafu tuchinje ile aje? Ile nyekundu nye.
Kuna story mume wangu nataka nikwambie.
Eh.
Mpita njia yule si tumekutana naye tena. Ana mahela yule.
Pita njia.
Eh.
Amekufanyaje?
Wewe unaonaje akinipatia tena hela kama zile za siku ile?
Dharau umeshaanza tena.
Ah, tupo kwenye story mume wangu. Si unajua wewe hauna hela.
Kwa hiyo nikiwa sina hela,
Ah, mimi nimetoa tu mawazo.
naona umeshaanza kunivuruga akili.
Hamna mume wangu, sikudharau.
Kwanza mpita njia, nikikutana naye sijui nitamfanya kitu gani.
Ndio yamekuwa hayo tena.
Tumuulizie yule si kaka yule asema jina gani?
Mpita njia.
Mpita njia eh?
Eh.
Tumuulizie, sasa alisema yeye ni anaenda ananunua mazao, tumuulizie aliko.
Sawa dada. Lakini mume wetu atakuwa kweli na hizo hela au ameshaenda kunywa pombe? Maana haeleweki.
Yule mtu si unamjua lakini alivyo. Sidhani kama anayo hata 100 yule. Hey. Aha.
Lakini dada, wala usijali, atatutafuta tu. Si unajua tena mtu mwenyewe kashaniolea.
Kweli mdogo wangu?
Wewe kumuona?
Mimi mwenyewe nilimuona si ana hela. Hey, mdogo wangu unalo dogo.
Halo.
Hey.
Huyu mpita njia lazima nimtafute. Huyu ni wa kwangu huyu.
Mpita njia.
Oh, unajua lile. Unajua shemeji yangu ananichanganya sana.
Nakuchanganyaje mwanetu?
Yaani ananiumbisha tu kinoma, yani ananivuruga yani. Unajua nini?
Sema hey.
Mapenzi hisia mwanangu, nimeamini babu. Hivi shemeji yako unamjua kwanza?
Shemeji gani wa maana bado sijampata.
Si shemeji yenu huyu mtoto wa nani huyu? Anaitwa nani? Teddy. Mtoto wa Ticha Nyau pale hivi. Umeshapata?
Shamuelewa huyu.
Mwanangu kata tunakaelewa tu kinoma.
Nimekuvurugaje labda mtoto labda tumsange sasa hivi.
Ah? Wewe mzee Kidi. Kwa unataka kuniambia shemu ana macho makubwa afu haoni siku zake au sio?
Oya baba. Da, mwanangu umejuaje mwanangu?
Sema sikia.
Oya.
Akikuzingua na wewe mzingue. Kaa vipi tumtimbie au vipi?
Ah, kuwa na adabu baba, shemeji yako huyo, si unajua.
Ishi.
Yule mwana mudu mimi mwenyewe tu yani.
Baba shemeji yangu Chuma tu. Hao wengine wote wa chumba, unajua. Oh, kwani huyo shemeji anaishi wapi kwanza?
Baba, si nimekuelekeza mtoto wa ticha babu. Ticha Nyau, wewe mjui Ticha Nyau pale juu babu.
Shoga yangu, acha nikupe ubuyu.
Mhm. Mm.
Leo asubuhi ile pitapita yangu nikakutana na mbaba.
Mhm. Mm. Mhm.
Ana miela wewe, mpaka nichanganyikiwa.
Mhm. Nipe mama.
Alinipatia miela wewe, huwezi amini.
Mm.
Asema, he, huyu mtu ametokea wapi?
Mhm.
Wewe kenikeshi mwekundu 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 mpaka matano.
Mm. Anaitwa nani huyo kaka?
Mpita njia.
Mpita njia?
Eh.
Ha? Mpita njia huyo huyo.
Kwani unamfahamu?
Namfahamu shoga yangu.
He,
Na mimi alinikuta njiani akanipatia hizo pesa.
akakupatia pesa?
Eh, shoga yangu, kumbe nawe alikupatia. Jamani huyu kaka.
Kwani huyu wa wapi?
Mimi simfahamu, anasema ametoka mjini.
Mwenyewe kaniambia hivyo tukusanya mazao.
Mm.
Amba mimi sijui mazao yaliko, sema mimi haijalishi dada, tukuna ulizia ulizia hapo.
Mm. Kwani huyo mpita njia kafikia kwa nani kwanza?
Hata aeleweke, anasema ukimuuliza anasema mpita njia.
Shoga yangu, huo mbea ni mzuri. Shoga yangu, hebu tuende tunaongea.
Sawa shoga yangu.
Mimi nikajua mwanangu Nyau anaye kama tapaka, si unajua. Paka, panya.
Shemeji anazingua sana mwanangu. Dakika za mwisho anaita kipengele, oh sijui kashajaa. Unajua? Tairi kikosa, yani tairi kiishiwa upepo maana yake yani kashajazwa yani.
Sasa baridi gei ya koki baba.
Mwanangu koki si unayo mwenyewe babu, mbona unataka kuniayusha?
Sure, nilikusendia dakika ya mwisho hapo.
Mimi sina koki mwanangu.
Wewe njoo, njoo, njoo. Wewe njoo.
Njia natupa mashaka vituko kwa nini? Mpungu Migungumalo mtusaidie, Milumba Kabeleka mtusaidie, mpita njia amevuruga amani Mzimba.